Afisa madini mkoa wa kimadini Mbogwe Mhandisi Joseph Kumburu amemtaka mmiliki wa leseni ya Swarehe Gold Mine uliopo katika kijiji cha Nyambogo kata ya Nyakafuru wilayani Mbogwe mkoani Geita kufanya maboresho ya baadhi ya maduara ndani ya eneo la leseni yake kutokana na maduara hayo kuhatarisha maisha kwa wachimbaji wadogo.
Jamani, mimi nilipata taarifa na wadau wangu. Umeona DC walipita hapa, nilimtuma. Lakini kuna watu humu wana roho nzuri za kuhakikisha kwamba watu wanachimba salama. Kazi yetu tunafanya kazi tuhakikishe kila mmoja anachimba anapata hela, lakini anatoka hapa akiwa salama. Hatutaki tusikie mtu eti amefariki kwa sababu ya shughuli za uchimbaji. Kwa hiyo nimekuja hapa nikague mwenyewe, na mimi huwa naendaga mwenyewe kule chini. Singojei wewe ukazame. Si kama mwenyekiti ushaenda kule.
Hapana, sijafika mimi.
Ndio tunatofautiana. Kwa hiyo nimekuja kukagua mwenyewe kwa macho. Lakini hali halisi inaonekana pale bado ile sio kazi ya kufanya kwa binadamu kwa mkono. Hayo ni mambo ya zamani sana. Kwa hiyo nimekagua, bado kuna crack zimo mle, bado yale mashimo hatujui uimara wake. Sasa unaweza kuwa unasawazisha vizuri, alafu baadaye ukasababisha ajali watu wakafikiwa. Taratibu wa kufanya kazi kama zile, kama sio duara moja au mawili, lazima tutumie plani, tuwe na plani. Kwanza tujue kuna maduara mangapi kwa coordinate. Sio kwa kusema fulani liko pale alafu kesho atageuka. Kwamba tuchukue coordinate, tujue duara la Juma coordinate zake ni hizi, tupate coordinate za ile eneo lote. Tupate kamchoro pale, si ndio? Alafu mtakata sasa. Mtakata huku, mtakata huku, mtakata na huku. Mtatoa ule mchanga wote. Mtapata ile basement level ile, si ndio?
Sawa.
Mtachora maduara yenu pale, mtaanza kuyajenga, si ndio?
Sawa.
Yakishafika kwenye level mtaanza kufikia, lakini sio kwa mkono, kwa sururu, si ndio?
Udongo
Kwa moko. Hapa itakiwa excavator. Na excavator ukipata moja nzuri ni siku hii,
Moja.
ni kazi ya siku moja.
na mnamsimamia wenyewe, mumkimbize, sio afanye kazi wanafanya kwa masaa wale, si ndio? Kama ni kwa masaa wewe unamsimamia, bwana, kazi yangu mchoro ni huu, nataka masaa 6 imeshaisha. Atakesha hapa, mtaweka na umeme, taa hapo ili nini?
Kazi ifanyike.
Ili akesha.
Ili akesha afanye kazi yenu. Siku mbili mmemaliza, mmeshakata. Mvua zimekatika sasa hivi kipindi fulani, si ndio?
Yeah.
Kwa muweke yule nini ile huo utaratibu, lakini kabla ya kufanya yote muwe mmeshaletea huo mchoro.
Taratibu.
Tuwape kibali, sawa?
Yeah.
Sije mkafa mle mkatusingizia. Mchoree maduara yote na mmekaa kikao na maduara wote mlichokubaliana mkilete.
Sawa.
Tuliwacha mfanye wenyewe tukaona mnagonga gonga tu mtakuja kutulia watu. Kwa kuzuia usalama wa watu, afya za watu wa pale, kuepusha na vifo hivyo, basi ni bora tufuate sheria. Tufanye kazi kwa utaratibu. Kwa ndo maana hapo nimesitisha. Sijasema kwa muda gani. Nimesitisha mpaka mlete sasa ile plani.
Ule mchoga.
Mkileta kesho sawa. Kikaa mwezi mzima ni nyinyi wenyewe. Mlete plani na tutawaandikia utaratibu wa kufanya na tutawasimamia. Tuna timu yetu sisi inayohusika na madini, tunashirikiana na viongozi wa wilayani, vyombo vya ulinzi na usalama watakuja hapa kuwasimamia. Namuita mtu wa fire atakaa hapo siku nzima. Gharama mnazijua kwa mujibu wa sheria. Akae hapo awasimamie hapo. Kwa sababu kuna wengine mkifanya hivyo wataanza kuzamia zamia mle kwenda kuchukua mawe. Kama kazi inafanyika basi ifanyike. Kwingine kote kazi ifanyike. Ila hapa penye shida tumepasitisha kwanza. Mpaka pale na hiyo plani, mkimaliza kesho sawa, hatuna shida. Na huyu utaratibu wote sehemu zote nchi nzima.
Naye mwenyekiti wa mgodi huo Jeremia Thumuni amekiri kuwepo kwa hali hiyo, ambapo amesema kuwa maelekezo hayo anayafanyia kazi kuanzia sasa.
Ni jukumu langu sasa la kuwaita wanaidara na watu walinzi wa mgodi kulizungusha hili. Na baada ya kikao hiki tu sasa hivi cha kamishna madini, nadhani sasa nitaelekeza watu wa idara wafuate tape wazungushe eneo hili kana kwamba haliruhusiwi tena kufanyiwa kazi mpaka hapo tutakapopata maelekezo mengine.
Katika hatua nyingine, afisa madini huyo anawatangazia wachimbaji hao kuwa Tume ya Madini Makao Makuu Dodoma, Idara ya Ukaguzi Migodi, Mazingira na Usimamizi wa Baruti na Vilipuzi kwa kushirikiana na Ofisi ya Madini Mbogwe, siku ya Machi 10 mwaka huu katika ukumbi wa Mbaganya kutakuwa na mafunzo ya ugani kwa wamiliki wa leseni za uchimbaji, yani PML na ML, wasimamizi wa maeneo ya mlipuko wa madini ya dhahabu gold rush, wamiliki wa mitambo na uchenjuaji wa dhahabu VAT leaching na planti na erosion planti, pamoja na wasimamizi wa utumiaji wa baruti na vilipuzi katika uchimbaji. Kumburu amesema lengo la mafunzo hayo ni kutoa ufahamu kwa wachimbaji na wachenjuaji wa madini hayo kuhusu masuala ya usalama, afya, Utunzaji wa mazingira na usimamizi wa baruti ili kuboresha uzalishaji, kupunguza matukio ya ajali na vifo, pamoja na kuweka bayana utaratibu wa kupata vibali vya utunzaji na utumiaji wa baruti na vilipuzi katika uchimbaji kwa mujibu wa sheria ya madini mwaka 2010 na marekebisho yake ya mwaka 2017 sura ya 123 pamoja na kanuni zake na sheria ya baruti ya mwaka 1963.
Bukombe yote, Nyang'hwale yote hapa. Akitaka Wageita kuja aje, akitaka Wakama aje.
Kutoka wilayani Mbogwe mkoani Geita, Paulo Kayanda, Mohab TV.